Kituo chetu cha uhakiki wa vipimo kina majukumu matatu. Mojawapo ya jukumu lingine ni uhakiki wa dira za maji. Dira za maji, kama unavyojua wananchi, ni kipimo kinachotumika katika huduma ya usambazaji wa maji kwa wananchi. Ili mamlaka za maji ziweze kupata kiasi halisi cha maji ambacho kimeweza kusambazwa kwa wananchi, basi dira za maji zinatakiwa ziwe zimehakikiwa ili kutoa vipimo sahihi, ili basi mamlaka ziweze kupata ankara, lakini pia wale wananchi ambao wanatumia yale maji waweze kulipa ankara zile ambazo ni sahihi kadiri ya matumizi wanayotumia katika shughuli za kijamii. Basi kituo chetu cha uhakiki wa vipimo ni mojawapo ya shughuli ambayo tunaifanya. Tunahakiki dira za maji zile za kipenyo cha chini kabisa, lakini mpaka zile zenye kipenyo kikubwa kwa ajili ya huduma ya maji. Kwa mujibu wa sheria ya vipimo sura 340 na kanuni ya huduma za maji ya mwaka 2014 inamtaka msambazaji ama mamlaka ya maji kabla haijafunga zile dira za maji kwa wananchi kuhakikisha kwamba zimehakikiwa na wakala wa vipimo. Nasi pia kama kituo tunafanya pia hilo jukumu. Baada ya kuhakiki zile dira za maji mpya na hatimaye kufungwa siri ya serikali, na hatimaye tunayakabidhi mamlaka za maji kwa ajili ya kuenda kuzifunga kwa wananchi. Hili ni jukumu ambalo serikali imetupatia kama wakala, lakini pia kituo chetu cha Misugusugu, ili kuhakikisha kwamba mwananchi analipa ankara kwa kadiri ya usahihi wa dira ile ya maji ambayo anayotumia. Lakini pia kama nilivyosema, mamlaka nazo pia kupata unit halisi, kipimo halisi cha kiasi cha maji ambacho kimesambazwa kwa wananchi. Faida kubwa kama ninavyosema ni kwamba dira za maji zilizohakikiwa kwamba zinatoa uhakika kwa mamlaka. Kwanza kuona kwamba zile dira ambazo wanatarajia kusambaza kwa wananchi zinatoa vipimo sahihi, lakini pia kama zina changamoto yoyote, aidha zinaweza labda zikawa zinazidisha maji, zinatoa maji mengi lakini zinasoma kiasi kidogo, ama zinasoma kidogo, zinatoa maji kidogo, zinasoma sana. Labda dira zile zinakuwa wakati mwingine zikitoka kwa mtengenezaji zikawa labda zina changamoto ya kuvuja. Yote hayo labda zinamwaga sana maji, zinasoma kidogo, lakini pia zinatoa maji kidogo, zinatoa vipimo vikubwa au zinavuja. Yote hayo huwa yanakuja katika kuonekana katika kipindi cha uhakiki wa dira hizo. Na hivyo basi hadi kufikia kwamba dira ile imeruhusiwa kwenda kwa mwananchi kufungwa, inakuwa inasoma sahihi kwamba inatoa kiasi cha maji, inapitisha kiasi cha maji ambacho kinalingana na matumizi ya mteja. Hivyo basi mteja kupata faida kwamba kulipa kwa kiasi anachotumia, lakini pia mamlaka za maji nazo pia kuweza kupata makusanyo ya matumizi ya maji sahihi bila kupunjwa ama kuwapunja watumiaji ambao ni wananchi, ambao ni wateja wa mamlaka hizo za maji. Lakini katika zoezi hili tunalifanya vizuri tangu kilipoanzishwa kituo hiki mwaka 2019, tumekuwa tunafanya shughuli hiyo, tunahakiki dira za maji kila mara kadiri mamlaka za maji zinavyopata dira hizo kwa ajili ya kusambaza kwa wananchi. Kama tunavyojua kwamba kulingana na ilani ya uchaguzi wa chama kilicho madarakani ya mwaka 2020, ilani inataka kwamba katika kufikia mwaka 2025 wananchi waishio mijini 95% Na vijijini 85%. Kwa hiyo kulingana na ilani lakini na utekelezaji wa mamlaka, na sisi tunaendana moja kwa moja ili kuhakikisha ilani inatekelezwa, kila mmoja kuhakikisha kwamba anatimiza wajibu wake kama sisi kama taasisi, lakini pia mamlaka, kushirikiana mamlaka ili kuhakikisha kwamba ilani ya uchaguzi inatekelezwa vizuri. Kuna changamoto ndogo ndogo ambazo zinajitokeza wakati mwingine, baadhi ya wateja wetu ambao wanahitajika kuleta hizi dira, aidha kutokuwa na uelewa wa kutosha, kwamba wakati mwingine wanakuwa mwitikio wao unakuwa sio mzuri, lakini tunaendelea kuelimisha, tunaendelea kushirikiana nao, na wengi kwa kiasi kikubwa wameitika wito na tunashirikiana kwa kiasi kikubwa. Nitoe wito tu kwamba tuendelee, muendelee wateja wetu, mamlaka za maji kukiamini kituo chetu cha uhakiki wa vipimo misugusugu kwamba tuna uwezo mkubwa kabisa, mitambo ya uhakiki ipo, tuko tayari kuendelea kushirikiana nanyi. Mlete dira za maji tuweze kuzihakiki ili basi ziweze kuleta faida kwa mamlaka, lakini pia kwa mwananchi mmoja mmoja. Na katika hilo tutakuwa tumetekeleza ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 ya Chama cha Mapinduzi, ambacho ndi chama ambacho kinatawala kwa sasa. Asanteni. Chetu cha uhakiki wa vipimo misugusugu kina hakiki dira za maji mpya, zile za kidigitali, lakini na pia za kimekanika, na pia kina uwezo wa kuhakiki dira za maji mpya na zilizo katika matumizi. Kituo chetu kina uwezo wa kuhakiki dira za maji kwa siku, dira za maji 1800 kwa siku. Lakini pia tangu tuanze kuhakiki dira za maji mwaka 2019, kituo chetu kimeweza kuhakiki zaidi ya dira 300,000 kwa kipindi hicho chote. Kwa mwananchi yoyote, nirudie tena kutoa wito, iwe mamlaka ya maji, mwananchi mmoja mmoja, kikundi cha watumiaji maji, kama ikitokea wana wasiwasi, wanahitaji kuuliza kuhusu matumizi ya dira yao wanayotumia, wana wasiwasi huenda labda haina vipimo sahihi, tunawakaribisha katika kituo cha uhakiki wa vipimo misugusugu kilichopo mkoa wa Pwani. Tutashirikiana na mamlaka za maji kutatua changamoto yoyote ya kivipimo inayohusu dira za maji, ili mwananchi aweze kutumia dira hiyo kwa usahihi na akaweza kupata faida katika matumizi ya maji, lakini pia mamlaka za maji nazo ziweze kutoa huduma vizuri kwa wananchi.